Channel yetu ya Lumuly Lmage. Leo tunaenda kuangalia ratiba ya kidato cha sita ambayo imetolewa na NECTA. Na kama tunavyofahamu kwamba si muda mrefu wenzetu ambao wako kidato cha sita wanaelekea kumaliza masomo yao na kujiunga na ngazi inayofuata ambayo inakuwa ni ngazi ya chuo kikuu au vyuo vya kati. Kwa hiyo sasa katika website au katika page ya NECTA, ukiingia moja kwa moja utakuta hapo chini kuna matangazo ambayo yametangazwa. Sasa tangazo letu ambalo tunalifanyia kazi ni hili tangazo la kwanza kabisa hapa. Tangazo la kwanza kabisa ambalo limetolewa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2026 ambalo linasema ACCEE 2025 exam timetable. Kwa hiyo unachokifanya unaenda kuja kugusa kwenye hili tangazo la kwanza, unalifungua. Ukishafungua utaona kabisa tangazo lilitolewa tarehe 20 hapo, utaona tarehe 20 mwaka 2025, alitolewa muda wa saa 8 na dakika 17. Na kikubwa zaidi ambacho unaenda kukiona hapo, tutaona hapo chini kuna maelekezo ambayo yanasema this is an official ACCEE exam timetable, kwa maana ya kwamba hii ni taarifa rasmi ya ratiba ya mitihani ya kidato cha sita au mitihani ya advance. Kwa unakuja hapa sehemu ambako pameandikwa view attachment, unagusa hapo sehemu palipoandikwa view attachment. Kwa kugusa hiyo view attachment unamaanisha kwamba unaipakua sasa ile ratiba ambayo imetolewa moja kwa moja na hawa watu wa NECTA. Kwa unafungua ratiba kama hivyo. Yes. Kwa tunaiona ratiba yetu iko na almost peji mbili na peji mbili. Kwa tukija moja kwa moja kwenye kichwa cha juu hapo, kimeanza kwa kusema The United Republic of Tanzania, Ministry of Education, Science and Technology, National Examination Council of Tanzania, Advanced Certificate of Secondary Education Examination Timetable, May 2025. Kwa moja kwa moja tukija hapo chini tunaanza kuona ratiba yetu ambayo ratiba inaonekana itaanza tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2025 na itakwenda mpaka tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kwa kuangalia saizi tuko mwezi wa kwanza, wanaanza mwezi wa 4, almost wamebakiza kama miezi miwili ya kujiandaa au ni kama mwezi na sehemu kwa ajili ya kujiandaa. Okay? Kwa kuanza kabisa tunaona itaanza January, eti no, not January, itaanza Monday kwa maana ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 5 2025. Kwa maana nyingine tunaona kabisa kwamba hapa juu walikuwa wameandika, walikuwa wanategemea mitihani itaanza kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2 mwezi wa 5, lakini hapo chini ukishuka kwenye ratiba sasa inaonyesha kwamba mitihani yenyewe inaanza tarehe 5. Okay? Kwa tarehe 5 kwanza, somo la kwanza litakuwa ni General Studies ambayo yenyewe itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Lakini pia kuna masomo ambayo yatakuwa ya mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 9 kwa maana ya somo la English Language 1, Chemistry 1 pamoja na Economics 1. Kwa hiyo ni siku ya kwanza itakuwa imeisha kwa namna hiyo. Ukija siku ya pili ambayo ni Jumanne tarehe 6 mwezi wa 5, Tutaona kutakuwa kuna masomo matatu. Hapo kuna Kiswahili moja, kuna Basic Applied Mathematics pamoja na Advanced Mathematics 1 ambayo yenyewe pia inaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Ukija masomo ya mchana tunaona kunakuwa kuna History 1, Chinese Language 1, Biology 1 pamoja na Accountancy 1. Yenyewe hii pia itakuwa ni muda ule ule kuanzia saa 8 mpaka saa 9 jioni. Tukienda siku ya tatu ambayo ni tarehe 7 kwa maana ya siku ya Jumatano, hapa kutakuwa kuna masomo matatu, masomo not matatu, kutakuwa kuna masomo matano: Kiswahili 2, Physics 1, Agriculture 1, Commerce 1, Food and Human Nutrition 1. Kwa haya masomo yote yatafanyika siku ya Jumatano ya tarehe 7 na yenyewe pia yataanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Lakini tukija kwenye yale masomo ya muda wa mchana kutakuwa kuna Geog 1, Physical Education 1, French Language 1 pamoja na Education. Hii yote inafanyika kuanzia saa 8 mpaka saa 9 jioni. Lakini pia kuna siku ya Alhamis ambayo ni Thursday tarehe 8 mwezi wa 5, yenyewe kutakuwa kuna masomo mawili tu, kutakuwa kuna History 2 pamoja na Biology 2 ambayo yenyewe pia itaanza muda ule ule kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Lakini tukija muda wa mchana kutakuwa kuna somo la Kiingereza English Language 2 pamoja na Chemistry 2 na Commerce 2. Hivi vyote vitafanyika muda ule ule kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Tukija siku ya Ijumaa kwa maana ya kumaliza wiki la kwanza la tarehe 9 mwezi wa 5 2025, hapo tunaona kutakuwa kuna masomo manne kwa maana ya Geog 2, Agriculture 2, Accountants 2 pamoja na Food and Human Nutrition 2. Haya yote masomo yatafanyika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Na tukienda muda wa mchana tutaona kuna masomo ya Fine Art 1, Chinese Language 2, Physics 2 pamoja na Economics 2, na yenyewe inaanza kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Wiki la kwanza litakuwa limeisha kwa mtindo huo. Tutaingia wiki la pili ambalo hilo wiki la pili lenyewe linaanza kuanzia siku ya Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 5. Siku hiyo kutakuwa kuna masomo manne pia, ambapo kutaanza na French Language 2, alafu Agriculture 3 practical, hapo practice zitakuwa zimeanza. Kutakuwa kuna Advanced Mathematics 2, alafu kutakuwa kuna Food and Human Nutrition 3 practical na yenyewe hii itakuwa asubuhi, lakini hapa kuna matofauti kidogo. Tukianza hili somo la French Language pamoja na Advanced Mathematics 2, hizi zitakuwa zinaanza saa 2 mpaka saa 5. Lakini tukija kwenye somo la Agriculture 3 practical pamoja na Food and Human Nutrition 3 practical, praki hii itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 na dakika 20 mchana. Wakati muda wa jioni kutakuwa kuanzia huo muda wa mchana kuendelea kutakuwa kuna masomo ya kiimani. Ya kwanza ni Divinity 1, lakini ya pili kutakuwa kuna Islamic Knowledge 1. Haya yote yataanza kuanzia muda wa saa 8 mpaka saa 11. Tukija kwa siku ya pili ambayo ni siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 5, tutaona somo linaloanza kwanza hapo ni Fine Art 2 practical pamoja na Biology 3A practical. Yenyewe hii itakuwa kuanzia saa 4 mpaka saa 9 na hii ya pili itakuwa ni kuanzia saa 4 mpaka saa 7 na dakika 20. Wakati muda wa mchana kutakuwa kuna Computer Science 1 pamoja na Information and Computer Studies. Zenyewe zitaanza kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Siku ya Jumanne itakuwa imeisha hivyo. Tukiingia siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 14 Tutaona kuna somo moja tu kwa asubuhi ambayo ni chemistry 3A ambayo ni practical. Yenyewe itaanza saa 4 mpaka saa 7 dakika 20, lakini muda wa mchana pia kutakuwa kuna Divinity 2 pamoja na Islamic Knowledge 2. Yenyewe itaanza kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Tukija siku ya Alhamisi tarehe 15 kutakuwa kuna Physics 3A kwa maana ya practical. Yenyewe itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 dakika 20. Wakati huo tukija kwenye muda wa jioni kutakuwa kuna somo la Arabic Language 1 itaanza kuanzia muda wa saa 8 mpaka saa 9. Tukitoka hapo tunaingia siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 5 2025. Hapo tutaona somo la Science Prac 2, Computer Science ambayo ni Prac itaanza saa 2 mpaka saa 5, lakini jioni tutaona kuna somo la Arabic Language ambayo itaanza saa 8 mpaka saa 9. Baada ya hapo masomo hayo yanayobakia mengine yote haya hayatakuwa na kipindi cha mchana, yenyewe yatakuwa ni kuanzia asubuhi ndio yatakuwa yanafanyika. Tukianza somo la siku ya Jumatatu ya tarehe 19 kutakuwa kuna biology ambayo ni prac 3B itaanza saa 4 mpaka saa 7 dakika 20. Ikitoka hapo itakuja Jumanne tarehe 20 mwezi wa 5 kutakuwa kuna chemistry ambayo itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana. Tukitoka hapo kuna siku ya Jumatano ambayo tarehe 21 mwezi wa 5 kutakuwa kuna physics practical na yenyewe itaanza saa 4 mpaka saa 7. Alhamisi tarehe 22 kutakuwa kuna somo la biology ambayo ni prac ya 3C nayo itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 dakika 20. Alafu Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 5 itakuwa na physics practical 3C ambayo yenyewe itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 na dakika 20. Na mtihani wa mwisho kabisa utakuwa unamalizikia tarehe 26 mwezi wa 5 2025, wenyewe utakuwa ni chemistry 3C ambayo ni practical, itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 7 na dakika 20. Kwa hiyo hii hapa ndio ratiba ambayo NECTA wameweza kuiandaa, kwa maana ya kwamba baraza la mitihani limeweza kuandaa mitihani ambayo itaanza kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 2025 na itakuja kumalizikia tarehe 26 mwezi wa 5 2025. Kwa tunawatakia mitihani miema na maandalizi mema vijana wote ambao wanaenda kufanya mitihani kwa mwaka huu. Mungu awatangulie na awakumbushe vile ambavyo mtakuwa mmevisoma. Ulikuwa na mimi Francis Tweve and this is Lumuly Image. Ciao.